Hamna bwana, Jamila ndivyo alivyo, anapenda kucheka. Yaani toka mimi namfahamu yeye anapenda kucheka sana. Hamna bwana. Hamna, yeye ndo yaani ndivyo alivyo hivyo hivyo. Mbona umeniuliza hivyo? Leo umeonana wapi? Kwani wewe umekutana naye wapi? Yaani mpaka unaniuliza manake leo mmeonana. Nakujua mimi wewe. Mhm. Niko hapa nyumbani na ushausha vyombo, si unajua tena. Nikimaliza nataka nikupikie sotojo hilo. Na umejuaje nimenunua kuku? Nataka nikutengenezee hilo sotojo lake leo. Hmm. Nakwambia. Sema nini? Uwahi kurudi. Na zawadi usisahau. Haya mme wangu. Haya, kazi njema.
Poa, vipi? Nani? Ah, nishakumbuka. Niambie. Unataka tukutane? Hapana, sintaweza leo, niko busy kidogo. Labda tufanye siku nyingine. Sawa? Aya.
Bi Jamila, mimi bwana niwe muwazi. Watu wanasema kwamba inna Allahu masabilina, kila mwenye kusubiri kwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Nimesubiri kwa muda mrefu sana Bi Jamila. Nimehudhuria na kuwa mshenga wa ndoa za watu wengi sana, lakini na mimi nikakaa usiku nikaongea na Allah, nikasali rakaa zangu mbili, sala za shida zangu za usiku wa manane. Nikamwambia, hey Allah subhanahu wa ta'ala, ulituambia inna Allah masabilina, kwamba kila mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mimi nimesubiria na mimi nataka niwe na ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia wala takablu zina. Mimi sitaki kutaklabu zina. Katika amri sita kuu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah jazakallahu khair ana majina 99. Sitaki nimkosee Mwenyezi Mungu, kwa amri ya sita nisiivunje, basi niwe kihaki. Nikakaa nikafikiria, nikawaza, nikaona wewe ndio uwe wa kwangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia labana mtana bima lamtana labi fakihi fakihi ahlana. Mimi sihitaji kuwa ahlana, nahitaji nipate amali yangu njema pindi ninapoondoka unikalie eda, pindi unapoondoka mimi nikuingize kwenye manandani. Mimi nahitaji uwe mke wangu wa ndoa, nahitaji uwe mwenzangu, ili atakesho kwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah umlikiyama, ninapofufuka basi nifufuke na mke wangu ambaye utakuwa ni wewe Bi Jamila.
Na wote baraka ziko chini ya unyayo wa wazazi wetu ambapo ni mama yetu. Nimeamua kwamba nikuoe kwa ndoa. Nimeona wewe ndo mke wangu unayenifaa. Na namuomba Allah anitimizie na Allah anitakabalie dua langu. Naomba nikupose uwe mke wangu wa ndoa.
Inshallah. Nashukuru, ila naomba kuwa na subira.
Insha Allah.
Takupa majibu.
Alhamdulillah.
Sawa.
Katika hiyo subira basi naye pia jua nafikiri kidogo kwamba kuna mtu yuko na subira juu ya.
Sawa.
Haya.
Bye.
Bye. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaumba Allah. Allah umeumba. Huu ni ubora wako unaonekana kwa macho ya Allah. Umeumba mbuyu mkubwa lakini uko mapolini. Ukaumba milima na mabonde lakini yote yako mapolini. Ya Allah, kuna vitu tunaviona, tunaona ubora wako, tunaona ukali wako, tunaona ukubwa wako na utukufu wako. Ya Allah, binti umemuumba, mashaallah.
Karibu shoga.
Asante. Nilikuja nikamkuta shemeji anajiandaa aende kazini.
Nilimwacha hapa. Niambie.
Oh.
Nitoka zangu sokoni huko Mwaya, si unajua tena. Kununua mazagazaga, mume anapenda vitu vitamu.
Kweli?
Kanimpikia makange, mume wangu anapenda makange.
Sawa.
Niambie shoga, kuna jipi?
Hamna hata jipya. Nimekaa mwenyewe huko nyumbani nikaona nimepoozewa kweli, nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu nikapiga story.
Haya shoga, afadhali hata umekuja tusaidiane.
Asante.
Nisaidie kushika huko katikati kidogo. Vipi? Wewe unaolewa lini shoga yangu?
Shoga yangu huyo mume si mpaka nimpate.
Shoga na hilo shepu. Unafeli wapi?
Bado Mungu hajajalia.
Sema haya mambo shoga yangu, natakiwa kuomba Mungu pia. Unajua dunia ina mambo mengi sana. Mimi nitakusaidia kuomba, haina shida.
Na ndio mnisaidia na nyie kuomba shoga yangu. Shoga yangu ila una enjoy.
Mwenzangu, ndoa tamu, si unajua tena.
Acha tu.
Nakuombea na wewe ufike.
Ningefurahi sana ingekuwa ni mimi.
Na wewe utafika tu kwenye hizi level shoga yangu, nakuombea.
Haya, amina.
Usijali, wakati ukifika utapata mwenzangu.
Umeona eh? Naomba Mungu sana usiku na mchana, ila tu basi bado bahati haijaonekana.
Utafika tu muda na hilo shepu lako shoga yangu. Unashindwaje mama nitakusaidia kuomba hata usijali.
Nitashukuru Mungu.